Hujambo tena msikilizaji, karibu sana tujifunze. Ila leo katika kujifunza ni ruhusu tu tuzungumzie kwa ufupi sana, ikiwa kwamba swali la kujiuliza, kwa nini wazee huwa wanaota moto jioni kabla ya kulala? Wajua kwamba msikilizaji, popote ulipo, kwamba wazee huota moto jioni kwa sababu kuu zifuatazo, zikichangiwa pia na mabadiliko ya kimaumbile na utamaduni. Jambo la kwanza ni kuhusiana na kupungua kwa joto mwilini. Wajua kwamba kadri umri unavyosonga au kadri mtu anavyoendelea kuwa mzee, ndipo tunaona kwamba joto mwilini mwake hupungua. Wajua pia utapata kwamba kuna mzunguko wa damu hupangua haswa na kiwango cha mafuta mwilini ambapo pia hupungua kwa kiasi kikubwa, jambo linalofanya wazee kusikia baridi haraka sana, haswa jioni wakati wa joto la mazingira linaposhuka. Jambo la pili, tiba ya maumivu ya viungo. Wajua kwamba moto husaidia kupunguza maumivu ya viungo, ambapo kwa lugha ya Kimombo tutasema kwamba arthritis na misuli ambayo huuma zaidi wakati wa baridi. Jambo la tatu, ikiwa kwamba faraja na mapumziko. Unapata kwamba moto hutoa joto la faraja, yani kwa Kimombo tutasema kwamba comfort, linalosaidia kupumzika baada ya shughuli za mchana. Jambo lingine ni kuhusiana utamaduni na mazungumzo. Katika jamii nyingi utapata kwamba Kiafrika moto wa jioni ni sehemu ya mkusanyiko au mkesha kwa ajili ya kubadilishana hadithi, kutoa maelezo kwa wajukuu na kuimarisha uhusiano wa kifamilia. Jambo lingine hili najua kwamba wengi hawalitambui, ni kwa sababu wakati mtu anapozidi kuwa mzee, kama mwanaume, utapata kwamba ndiyo hisia za mwanaume zipo, ndiyo zipo kila wakati zipo, lakini kwa kuota moto utapata kwamba husaidia kupunguza hisia. Aha. Ndiposa utapata kwamba wakati kuna kuota moto, utapata kwamba wazee wale huwa wanafunga shuka, yani kuruhusu pia kupunguza ile hisia. Jambo lingine ni kwa sababu ya afya. Unaambiwa kwamba mtu akiwa mzee, akiendelea kuwa mzee, utapata kwamba kuna zile virusi au bakteria ambapo zipo katika mwili wa mtu. Wakati mtu huyu anapoota moto, utapata kwamba kwa siana na ile joto ambapo mwili unapokea, unapata zile bakteria maeneo pale zinaondoka katika asilimia kubwa na humfanya huyu mtu anakuwa sawa. Ila watafiti pia wanajaribu kusema kwamba ukipata wazee wenye wameishi kwa muda mrefu huwa hawaoti moto, haswa wanajikuna sana sehemu za siri. Ila mimi nimezungumzia kuhusiana tu na wazee, ila sijazungumzia kuhusiana na vijana, ila sijapata mahali umuhimu wa vijana kuota moto, ila haya ni kwa sababu tu ya wazee. Shukran sana wazee ambapo mnaota moto, kwa sababu bado ni tiba ya maumivu ya viungo. Shukran sana wote wenye wamezidi kufuatilia pamoja na wazee wenzangu. Siku ya kesho pia tutajifunza mengi zaidi, ila swali linabaki, je, kina mama? Mbona tusizungumzie kina mama? Ila kina mama ipo siku bado tutazungumzia kina mama pia zaidi, haswa wakati wanapopika, ila leo ilikuwa tu ni sehemu ya wazee.